Mungu. Excuse ni nini mu Kiswahili, Pastor? Kumtumikia Mungu, kutumikia Mungu ni mashaka? Ni nini?
Kumtumikia Mungu bila na sababu. Yes. Bila kuwa na masababu.
Bila kuwa na masababu.
To work for God without excuses.
Nafikiri itakuwa na
I believe that will be
bila kuwa na masababu.
without excuses.
Amina. Ye topic ya mkutano ilikuwa kumtumikia Mungu kwa wakati wa wafaa na wakati usiofaa.
The topic of the conference was to work for God in season and out of season.
Okay, vyote vitaenda pamoja.
And both of those will go together.
Hapa tunaenda kuzungumza juu ya kumtumikia Mungu bila masababu.
Today we are going to speak about working for God without excuses.
Bila masababu.
Without excuses.
Okay. Sisi wote tunajua tuko hapa,
All of us know that we are here.
Mungu alituita.
God called us.
Amina. Alituita kufanya kazi yake.
He called us to do his work.
Makazi yanakuwa mengi sana mu nyumba ya Bwana.
There's many works in the house of the Lord.
Amina. Nakumbuka hapo nilipokea Yesu, nilikuwa mu kambi ya Malawi.
I remember when I received Jesus, it was in the village in Malawi.
Kazi ya kwanza walinipatia ni kuclean matoilet.
The first job that they gave me was cleaning toilets.
Matoilet ya makambi mnayajua.
The toilets in the camp, I'm sure you know them.
Nikasema huyu Yesu nitamweka wapi?
I said, this Jesus, where will I put him?
Nilikuwa natoka mudunia, nilikuwa na feel, hiyo pride. Nao wananiweka mu toilet.
I was leaving the world and feeling that pride, but then they put me in cleaning toilets.
Hakujua walikuwa wananitayarisha juu ya makazi.
They didn't know that they were tiring me because of these jobs.
Tena na feel nilipata baraka kwa hali.
And again, I feel that I felt a blessing through that.
Yeah. So Mungu anatuita kufanya kazi yake.
So God calls us to do his work.
Lakini tunajua kila yeyote anakuwa na gift Mungu alimpatia. Kitu mtu Mungu aliweka ndani yako.
But all of us know that there is a gift, there is something that God has put within all of us.
Mungu hawezi kukuita kufanya kazi anaona sio yako.
God
Ile gift aliweka ndani yako si
cannot call you to do a gift that's not for you.
Amina. So Mungu anatuita kufanya kazi yako, tena akanipatia chochote tunahitaji juu tufanye ile kazi.
So God gave us a job to do, and he gave us everything that we need to do that job.
Lakini wapendwa, hii dunia iko na mambo mengi.
But beloved, this world has many different problems.
Tunakuwa na masababu mengi sana.
There are many different
Tunakuwa na masababu mengi sana.
excuses. We have many excuses.
Kumbuke mchungaji
Remember the pastor?
Alikuwa mgonjwa sana haya masiku alipita.
He was very sick the days that he went through.
Lakini Mungu alimuita kuwa mchungaji wa hii kanisa.
But God called him to be the pastor of this church.
Alikuwa anajua ni mchungaji.
He knew that he was a pastor,
Aliitwa kuwa mchungaji.
that he was called to be the pastor.
Hakukosa hata siku moja kutoka kwa ile kiti kukuja hapa.
He did not miss even one day to leave that chair and stand here.
Mulikuwa mnamuona.
We were all seeing him.
Na kusimama hapa alikuwa anafanya hivi.
And to stand here, he was doing this.
Sitasema mimi. Nilikuwa kwa programu ya kupreach, ya kuongea hapa.
I was on the program to preach and to speak here.
Nikasema nitaweza lini kusimama hapo, na nilikuwa nasimama mguu kavimba.
And I was thinking, how will I be able to stand here? My foot was swollen.
Nikakuwa hapa niko nafanya hivi na hivi, hivi na hivi, lakini Mungu alituwezesha.
I was standing here doing this and this, but God made it possible.
Tunajua ule tunatumikia ni nani.
Because we know who it is that we are working for.
Sio mtu, ni Mungu.
It is not a person, it is God.
Amina. Hakukuwa na masababu yote.
He doesn't have any excuses.
Because imagine nilikuwa naenda kazini,
Because imagine I was going to work.
yeah, nikasema na wanesi nawaona wanaenda kama hivi, na mimi nitaenda nitembee kama hivi, nitafanya kazi.
And I saw that the nurse are walking like this, so I will do that as well.
Lakini ungekuwa kusema siwezi kusimama hapa, hiyo hakukuwa yeah, hakukuwa reason.
But to not be here, but to not stand here, that was not a genuine reason.
Yeah, Mungu alituita
God called us
tuondoe masababu yote,
to
to take out all excuses.
take out all our excuses.
Alituita, anajua kila alituitia,
He called us. He knows why he called us.
iko na lengo
He has an objective
alikuita, aliniita.
to why he called you and why he called me.
Napenda kusema hivi, Mungu akikuita au akiniita,
I want to say this, if God calls you or me,
haangalie mambo kama mahela uko nayo,
he doesn't look at stuff like how much money you have.
haangalie madiploma uko nayo,
He doesn't look at the diplomas that you have.
haangalie uko mfupi uko mrefu,
He doesn't look at if you're tall or short.
haangalie kitu chochote, anaangalia roho yako, anaangalia uko mtu wake.
He doesn't look at outside stuff. He looks at your heart and if you're a child of his.
Alikuumba kwa mfano wake
He created you in his image,
juu umtumikie,
so you can work for him
juu ya utukufu wake,
because of his love, because of his glory.
glory, glory. Alikuita akaniita,
He called you and he called me.
lakini saa moja tunakuwa na masababu,
But other times we have excuses.
tukajidharau maybe,
We have lost ourselves. We have neglected ourselves.
timide ni nini mu Kiswahili? Kuwa timid, timidity. Okay, ni kukosa kufanya kazi because of timidity. Woga. Okay, yeah. Either ukajidharau au either ukawa na woga,
If you have neglected yourself or have felt timid,
lakini ukumbuke Mungu akikuita kwa kazi hii na hii, iko pale kukuwezesha, anakuwezesha, hata kuacha kamwe.
but remember, if God has called you for this or this work, He is there to make it possible, to He will not leave you.
Kila siku atakuwa na wewe, atakutrain.
Every day He will be with you. He will train you.
Angalia huyu mtoto yuko na hapo, Mungu anamtrain
God is training her
juu ya utukufu wake.
because of His glory.
Amina. Kazi hii itaendelea juu ya utukufu wake.
This work will continue because of His glory.
Tukiwa wachache, tukiwa wengi, tukiwa wazee, tukiwa watoto,
If we are a church and there's many, when we are old or when we are young,
Mungu anatuwezesha.
God continues to make it possible for us.
Tujitahidi.
Let us be ready.
Leo napenda kuongea sana sana
Today I want to talk a lot
ku mtumishi wa Mungu Moses.
to the servant of God, Moses,
Tena tutaongea kwa kuhusu Jonas.
and we'll talk about Jonas.
Tutaangalia watu wawili vile vilitendeka mu maisha yao, hapo Mungu aliwaita,
We will look at these two people, how it went in their lives. When God called them, what did they do?
walifanya nini? Amena. Scriptures please. Okay, tutasoma first kwa Kuva, Exodus, Kutoka
We will read first in Exodus, to go,
3
chapter 3,
from 7 to 12.
verse 7 to 12.
Pastor, tusome mu Kiswahili. Kutoka 3.
Exodus chapter 3.